Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri neno watu wasikie, mkiwabatiza kwa jina lake Baba, Mwana naye Roho, mkiwafundisha na kuyashika yote niliyowaamuru ninyi siku zote, hata mwisho wa dahari utapofika. Ni agizo.
Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika tafakari ya neno la Mungu katika wakati kama huu. Ninaamini umekaa mahali fulani ukiendelea kutafakari, na Bwana amekuwa ni mwema sana jioni hii na siku ya leo tunapohitaji kutafakari neno la Mungu. Leo tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema mtu wa Mungu asiyefaa kuigwa. Mtu wa Mungu asiyefaa kuigwa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya wasaa huu ambao umetujalia. Tunapohitaji kutafakari neno lako takatifu, tunaomba ukawe pamoja nasi. Ujalie maneno nayokwenda kunena yatakayokuwa msaada kwa msikilizaji na mtazamaji, ili hatimaye ujumbe huu ukaweze kuwa na baraka katika maisha yake. Ukamtie moyo mahali fulani alipokuwa dhaifu na kutuandaa sote kwa pamoja kwa ajili ya ufalme wako, katika jina lake Yesu, amina. Mtu wa Mungu asiyefaa kuigwa. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 kuanzia aya ya kwanza ndipo somo letu hasa litakuwa limejengwa hapo. Hatutaweza kusoma mafungu yote, lakini nitakupitisha kwa muhtasari kuweza kujua hasa ni nini ambacho kimeelezwa. Katika fungu la kwanza anasema, natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliyounyoosha ukakatika. Biblia imesema ukakatika, wala hawakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Anaitwa mtu wa Mungu, na kwa bahati nzuri jina lake halijatajwa. Kwa hiyo anaitwa mtu wa Mungu kwa maana ya kwamba linaweza likafaa hata jina lako. Mara baada ya kuwa umetafakari masomo haya, unaweza ukaona kama jina lako linafaa kuingia katika somo hili au la. Anaitwa mtu wa Mungu. Na huyu anatokea Yuda, anakwenda Betheli. Betheli ambapo ni Samaria, mahali ambapo makabila 10 ya Israeli yalikuwa yameasi. Labda nikupitie kidogo kwenye historia ili hatimaye uweze kujua nini ambacho kilitokea. Katika enzi ya Mfalme Suleimani, wakati Mfalme Suleimani anatawala, baadaye alipomaliza utawala wake, mtoto wake anaitwa Rehoboam akaanza kutawala. Na alipoanza kutawala, akawaita wale wazee ambao walikuwa wanatawala pamoja na baba yake. Akawauliza namna anavyoingia katika utawala mpya, ni kwa namna gani aweze kuwaongoza watu. Wazee wakamwambia mausia kadha wa kadha. Wakamwambia apunguze kodi, asiwanyanyase watu, afanye hili na lile, ili basi aweze kuwatawala watu vizuri. Lakini baadaye akamwambia basi waende aendelee kulitafakari lile shauri alilopewa.
Alipoondoka akawaita vijana wenzake ambao walikuwa wanafanya wanalika lake, wanafanya mambo pamoja kabla hajawa sasa mfalme. Na akawauliza, nyinyi mnatamani nitawale kwa namna gani? Nimewaita wazee wameniambia 1 2 3. Wale vijana wakamwambia maswala ya kivijana. Na Biblia inasema akaliacha shauri la wazee akafuata lile la vijana, ambalo la vijana ilikuwa inasema kama baba yangu aliwapiga kwa fimbo, mimi nitawapiga kwa nge, nitawaongezea kodi na mambo mengine ambayo yalikuwa yametajwa hapo. Sasa wakati mara alikuwa amewapa siku 3 ya kwamba wakirudi sasa awapatie jibu kwamba ni kwa namna gani atakavyoweza kuongoza. Basi watu wote wakakusanyika mbele zake siku ya tatu ili aweze kuambia jibu. Yeye akawaambia, kama baba yangu aliwapiga kwa fimbo, nitawapiga kwa nge, nitaongeza kodi na mambo mengine. Makabila 10 toka wakati ule yakaasi, akasema tuna nini na nyumba ya Daudi? Na hatimaye yakaenda kaskazini, na hapa Yerusalemu yakabaki makabila mawili ya Yuda pamoja na lile kabila lingine. Sasa haya yaliyokwenda kule kaskazini yakakaa yakamtafuta mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yeroboam. Kumbuka yule majina ni kama yanafanana. Yule mtoto wa Suleiman anaitwa Rehoboam, na huyu mfalme anayekuja kutawala upande huu wa Samaria anaitwa Yeroboam. Na wakamteua aweze kuwa mfalme wao. Huyu alikuwa ni mwasi aliyekuwa ameasi wakati wa utawala wa mfalme Suleimani, maana alikuwa ni kijakazi wake, lakini baadaye akamwasi akakimbilia kule Misri. Kwa hiyo akamtoa Misri wakamleta aweze kuwa mtawala. Na huyu mfalme Yeroboam alipoanza kutawala, hawa watu wanaoitwa Wasamaria, ambao baadaye tutakuja kuona ni kwa namna gani waitwa Wasamaria, ni kwa sababu baadaye walipoenda kule wakakaa katika mji ambao unaitwa Samaria. Baadaye wakaja wakavamiwa na watu wa Babeli. Wale watu wa Babeli wakawa wanachukua wanaume kutoka nchi sehemu zingine, wanawaleta pale, wanazana wale wanawake wa Kiisraeli, na hatimaye kisi kizazi ambacho kinakuja kutokea kati ya wanawake wa Kiisraeli pamoja na watu kutoka mataifa mengine ndio wakaitwa Wasamaria, ambao kwa kuruga hawakuwa Wayahudi wala hawakuwa wa mataifa mengine, walikuwa ni chotara fulani hivi. Kwa hiyo hawa ndio ambao wakawa wanaongoza, na wengine kwa sababu hekalu lilikuwa Yerusalemu na watu wanashuka kwenda Yerusalemu kufanya ibada, Yeroboamu akaona wanaweza wakamwasi wakamrudia mfalme wao, akaamua kutengeneza sanamu katika mji wa Dani, mlima wa Dani pamoja na Betheli, akaweka ndama wa dhahabu, watu wakaanza kuabudu. Inashangaza kiasi gani ya kwamba watu wanaomjua Mungu wameanza ibada ya sanamu. Na unajua tunaamini na kuishi katika dunia namna mbalimbali. Kuna watu wanaoamini mtu fulani kwamba yeye anaweza mambo mengi. Kwa hiyo hata akisema chochote watu wanamfuata bila kuangalia imeandikwa au msimamo wa imani ukoje. Na watu wakaamua kufuata ibada ya sanamu japo walikuwa wamezoea ibada nyingine. Kwa hiyo sasa huku Yuda ambako makabila mawili yalibaki na wanaendelea kumcha Mungu na kuabudu katika hekalu, ndio sasa anatokea huyu mtu wa Mungu kwenda kupeleka ujumbe Samaria juu ya madhabahu ambao huyu Yeroboamu alikuwa anafukiza uvumba. Kwa hiyo anapofika anatoa unabii wake, na tunamuona mfalme Yeroboamu akasema mkamateni. Biblia inasema mkono wake ukakatika, ni kana kwamba ukabaki ukiwa pale pale. Na hivyo akamuomba amuombee, na hatimaye yule mtu wa Mungu akuwa na hasira akaamua kumuombea na mkono wake ukarudi. Anaitwa Mungu, anaitwa mtu wa Mungu. Lakini somo linasema mtu wa Mungu asiyefaa kuigwa. Sasa nikupitishe katika sababu 7 kwa nini afai kuigwa. Mara baada ya kuwa ametenda kitendo hiki, yule mfalme alimkaribisha kwake, akamwambia njoo nyumbani ule unywe na hatimaye ufurahi. Yule mtu wa Mungu akasema, nimeambiwa na nimeagizwa kwa neno la Bwana ya kwamba nisile wala nisinywe wala nisirudi kwa njia ile ambayo nimeijia. Kwa hiyo akaamua kuondoka na akachukua punda wake akawa ameondoka. Wakati ameondoka, alipofika mbele chini ya mti akawa amepumzika. Kuna watoto kadhaa ambao walikuwa wamemuona yule mtu wa Mungu na yote yaliyotokea katika tukio hilo lililotangulia, ambao tunaambia hao watoto walikuwa ni watoto wa nabii mmoja mzee. Wakaenda wakamsimulia yule baba yao nabii mzee juu ya kile ambacho kimetokea. Huyu nabii mzee naye akachukua punda akawauliza amepita kwa njia gani, wakamwambia njia aliyoipita. Kaenda Akamkuta huyu mtu wa Mungu ameketi akitulia katika mti fulani, na akamuuliza, je, wewe ndiye mtu wa Mungu uliyetoka Yuda? Akamwambia, ndiyo ni mimi. Akaniambia, Bwana, na mimi ni mtu wa Mungu. Nimeambiwa kwa jina la Bwana ya kwamba urudi nyumbani ukale na ukanywe. Na Biblia inasema alisema uongo yule nabii mzee. Lakini huyu mtu wa Mungu hakuweza kumtambua, hatimaye akarudi akala na akanywa. Na alipomaliza kula na kunywa, ndipo neno la Bwana ikamwambia kwamba huyu mtu ameasi neno la Bwana. Na akaambiwa umeasi neno la Bwana. Akapanda punda akaondoka. Na Mungu akamkutanisha njiani pamoja na simba. Simba akamlalua na akamwacha yule punda. Na hatimaye watu walipopita pale wakaiona ile mauti, wakaenda kwa yule nabii mzee wakamwambia kwamba Bwana, yule mtu wako amelaluliwa na simba. Akaenda akachukua ule mzoga akaja akauzika, na hatimaye akamlilia. Sasa tunajifunza nini katika kisa hiki? Sababu saba kwa nini hafai kuigwa. Sababu ya kwanza, alitilia mashaka neno la Mungu. Alitilia mashaka neno la Mungu. Katika fungu la 7 amesema nimeagizwa kwa neno la Bwana nisile wala nisinywe. Lakini anapofika katika fungu la 17 katika hii Wafalme wa Kwanza sura ya 13 anasema nimeambiwa. Anajaribu kupunguza kuagizwa na kuambiwa ni maneno ambayo yako tofauti. Agizo pamoja na kuambiwa kwa kawaida ni neno ambalo alikosa msimamo wa kweli na akafuata nuru mpya iliyokuwa inapingana na nuru ya zamani. Mwanzoni aliambiwa asile wala asinywe, lakini anakutana na nuru mpya na anatilia mashaka lile neno la awali, na bila maombi, bila kufanya chochote, anaamua kuifuata nuru mpya inayopingana na nuru ya zamani bila kupima nini ambacho kingetokea. Ni moja kati ya makosa tulionayo katika maisha yetu. Watu wanatokea miongoni mwetu, wanajiita manabii, wanajiita mitume, wanajiita wana maono, na watu wanawaamini. Lakini je, haya maono yanapatana na neno la Mungu? Hakuna mtu anayepima. Swali ni hili kwako wewe unanitazama na unanisikiliza. Imani yako imejengekaje? Una uhakika huyo nabii unayemwamini amejengwa katika maandiko matakatifu? Swali langu na swali lako ni kutafakari. Kwa sababu ya kwanza ni hiyo ya kwamba alitilia mashaka neno la Mungu. Mwandishi mmoja anaitwa N.G. White katika kitabu chake cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5 ukurasa wa 217 anasema, mashaka na kutokuamini shuhuda za Roho wa Mungu alizozitoa kwa ajili ya kanisa lake imekuwa ni tabia inayoendelea miongoni mwa makanisa yetu. Shetani naye alikuwa na tabia hiyo huko mbinguni kabla ya kuasi. Watumishi wanaohubiri ya kwao wenyewe badala ya kumhubiri Kristo nao wana tabia hiyo hiyo. Shuhuda hizo hazisomwi na wala hazikubariki. Kutilia mashaka neno la Mungu ni pamoja na kutokuwa na muda wa kulisoma na kulitafakari. Kwa hiyo katika wasaa huu ninakwambia, inawezekana wewe ni mtu mzuri sana, lakini kama huna muda wa kutafakari neno la Mungu na kujua Mungu anasema nini, unaweza ukawa ni Mkristo asiyefaa kuigwa. Sababu ya pili, kutokuwa mtu wa maombi. Alishindwa mengi sana huyu mtu wa Mungu kwa vile hakuwa mtu wa maombi, na hivyo hilo likapelekea hata yule nabii wa uongo alipokuja kushindwa kumtambua. Hakujua tofauti ya nuru ya kweli na ile ya uongo, na haya yote ni kwa sababu alikosa maombi. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la 17 inasema, ombeni bila kukoma. Watakatifu wa Bwana, kama tunaishi katika maisha ya Ukristo na uchaji wa Mungu, lakini sisi sio watu wa maombi, kuna hatari ya mambo mengi ambayo yatatupata, kwa sababu maombi huwa yanatia nguvu na kuonyesha mambo ambayo hata tusingeweza kuyafahamu kama tusingeonyeshwa kwa njia ya maombi. Inawezekana hiyo changamoto unayopitia ni kwa sababu haukuomba. Hayo mahusiano ambayo yanakuletea changamoto, na uhakika ya kwamba uliomba kweli kupatiwa huyo mwenzi uliye naye, au ni kwa sababu haukuomba ndiyo maana unapitia changamoto hiyo. Kama wewe sio mtu wa maombi, ninakutia moyo na shime ya kwamba badilika na hatimaye uweze kuwa ni mtu wa maombi, ufae kuitwa mtu wa Mungu anayefaa. Sababu ya tatu, alishindwa au hafai kuigwa kwa sababu alishindwa kutofautisha kati ya mtu wa Mungu na mtu wa shetani.
Ni kwa vile alitilia mashaka neno la Mungu na kuwa mtu wa maombi, hivyo ilikuwa ni rahisi sana kwake kupoteza uwezo wa kumtofautisha mtu wa Mungu na mtu wa shetani. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 aya ya 23 hadi 25, anasema wakati huo akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Katika nyakati zetu tulizo nazo, haijalishi mtu anabeba Biblia kubwa kiasi gani, haijalishi anatembea kiasi gani, swali ni kwamba hiki anachokitenda na maisha anayoyaishi yanapatana neno la Mungu. Je, una uwezo wa kumtofautisha huyo mtu na mtu mwingine wa kawaida? Kama una uwezo huo, Mungu akubariki. Lakini kama ukisha kuona kwamba yeyote anayekuja mbele yako unashindwa kumtofautisha, nikutie moyo ya kwamba kuwa mtu wa maombi na kutafakari neno utaweza kubaini hilo. Sababu ya nne, hakuwa wakili wa siri za Mungu. Hakuwa wakili wa siri za Mungu. Hakukuwa na sababu yoyote ya kueleza kwa nini asile, kwa nini asinywe. Hakukuwa na sababu yoyote ile ya kueleza hayo, na kwa sababu aliyaeleza, ndiyo maana shetani akatumia fursa na nafasi kama hiyo kuweza kumdanganya. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 fungu la kwanza hadi la pili anasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajika katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kumekuwepo na shida ya kutoa siri za watu nje, kutoa kuwa mtu wa masengenyo kwa viongozi pamoja na waumini wenzako nje na ndani ya kanisa. Kufanya tabia kama hizi kuna kusababisha kuwa mtu wa Mungu ambaye hufai kuigwa. Na hivyo basi tunakualika ukaweze kuwa ni wakili wa siri za Mungu. Wakati fulani katika ndoa, familia inakaa inapanga kwamba tutafanya hiki, tutafanya hiki, na wakati wako kwenye mipango najikuta mwanafamilia mmoja anayatoa nje. Na anashindwa kuendelea kwa sababu hizo siri mwovu anatafuta namna ya kuweza kuhakikisha ndoto hizo hazitimii. Kwa hiyo sio kila kitu cha kusema, sio kila kitu cha kusema. Kuwa wakili wa siri za familia na siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya tano kwa nini hafai kuigwa, halikubali kununuliwa kwa chakula. Alikubali kununuliwa kwa chakula. Nimewahi kusikia watu wanasema msemo huu ya kwamba utamu wa chipsi mwisho wake huwa ni mimba. Chakula kimeleta dhambi duniani. Jaribu la chakula hapa linamwangusha huyu mtu wa Mungu. Pamekuwepo na mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika jambo hili. Chakula imekuwa ni moja kati ya zana ambazo mwovu anazitumia kuangusha watu wengi katika dhambi. Angalia pale katika bustani ya Eden anapoongea na Adam na Hawa, chakula kikasababisha waanguke. Lakini mtazame Esau. Esau anauza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya chakula. Na hapa tunamwona huyu mtu wa Mungu anaangushwa dhambini kwa kukosa kwa sababu ya chakula. Chakula ni moja kati ya mambo ambayo shetani anayatumia sana kuangusha watu wa Mungu katika dhambi. Ndio maana tunaonywa katika Waebrania sura ile ya 12 aya ya 16 hadi ya 17. Anasema, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Tumekuwa na wanafunzi ambao wanadanganya kwa chipsi pamoja na soda, hatimaye kujikuta wamebeba mimba na kupoteza njozi zao za maisha. Chakula cha siku moja kimesababishwa mtu fulani aiasi imani. Chakula ni moja kati ya majaribu ambayo tusipokuwa makini nayo yatatupeleka katika hali ambayo ni mbaya. Hivyo rafiki, unatakiwa kuwa makini sana na kile tunachokula na kile tunachokunywa, maana linaweza likawa ni jaribu la kututoa kwa Mungu.
Sababu ya sita, kupumzika safarini. Katika fungu la 14 hadi la 19, kitendo cha kupumzika baada ya kutoa ule unabii kinaonyesha ya kwamba huyu mtu halichoka. Kitendo kilichosababisha kumpa nafasi shetani kumdanganya. Kuna hatari pale tunapokumbana na changamoto katika maisha yetu ya kiroho na hatimaye kuamua kupumzika safarini. Unajikuta kwamba mtu anakumbana na changamoto, anaamua kupumzika kuja katika maombi kanisani. Anaamua kupumzika kuimba kwaya ya kanisa kwa sababu amekwazwa. Anaamua kupumzika kurudisha zaka na kumtolea Mungu sadaka. Anaamua kupumzika. Tunajikuta katika nyakati kama hizi za uongozi, mtu anakuambia usinichague katika uongozi wote, mwaka huu ninataka nipumzike. Ukweli ni kwamba pumziko katika safari ya kiroho ni kituo cha kukutana na shetani. Pumziko katika safari ya kiroho ni kituo cha kukutana na shetani. Kamwe hatutakiwi kupumzika mpaka vita ya kiroho itakapokuwa tumeishinda. Kwa sababu vita hii ni kubwa na inaendelea. Hakuna haja ya kupumzika iwapo Kristo hajarejea wala bado pumzi ya uhai ikiwa ndani yangu. Hataki kupumzika kurudisha zaka na sadaka, wala kuacha kumwimbia Mungu, wala kumtumikia katika nafasi yoyote ile, maana nguvu na chochote tulicho nacho kinatoka kwa Bwana. Sababu ya saba kwa nini hafai kuigwa. Katika fungu la 20 hadi fungu la 24 alipewa ujumbe wa onyo juu ya kile alichokuwa amekifanya, lakini hakufanya toba na mwishowe akaamua kuondoka. Unaweza ukawa ni Mkristo mzuri sana unayefanya mambo mengi, lakini inapofikia hatua ya kwamba unapewa maonyo ama kwa neno la Mungu au kwa njia ya mtu fulani amekutembelea na kupatia maonyo na uko tayari kubadilika, hiyo ni hatari inayoweza kukufanya uwe mtu wa Mungu asiyefaa kuigwa. Katika wasaa huu, rafiki yangu naye tafakari kitabu cha Ufunuo sura ya 2 aya ya 4 hadi ya 5 ina maneno haya: lakini na neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Rafiki, tafakari maisha yako. Unajua kutembea na dhambi ambaye haijatubiwa, ukijifariji ya kwamba watu hawafahamu, usisahau yuko Mungu mbinguni anayefahamu maisha yako, kama ukiwa gizani au ukiwa mwangani. Usalama wetu ni kujikabidhi mikononi mwa Mungu na kusalimisha mizigo yetu yote kwake. Hapo ndipo takapokuwa ni salama. Lakini kuendelea kutembea na dhambi kwa sababu haijafahamika au inafahamika na unapewa maonyo na hutaki kutubu, rafiki, kuna hatari ya kwamba unaweza ukafanya mambo makubwa sana katika misingi ya kiimani na kidini, lakini dhambi ambayo haijatubiwa haitasamehewa. Ni zile tu ambazo zitakuwa zimepelekwa katika miguuni pa Yesu zitakapokubali kusamehewa. Na hivyo basi nakutia shime ya kwamba tubu urejee, maana Bwana bado anakupenda. Nikukumbushe mambo saba yanayosababisha huyu mtu wa Mungu anaitwa mtu wa Mungu lakini hafai kuigwa. Moja, alitilia mashaka neno la Mungu. Yeyote anayetilia mashaka neno la Mungu hafai kuigwa. Lakini namba mbili, hakuwa mtu wa maombi, na hivyo kushindwa kutofautisha nuru ya kweli na ya uongo. Lakini namba tatu, alipoteza uwezo wa kutofautisha kati ya mtu wa Mungu na mtu wa shetani kwa sababu ya mambo mawili hapo juu. Namba nne, hakuwa wakili wa siri za Mungu. Namba tano, alikubali kununuliwa kwa chakula. Namba sita, alipumzika safarini. Na namba saba, hakuweza kutubu hata baada ya karipio. Katika muda huu ambapo unanitazama na unanisikia rafiki, nataka nikupatie wito.
Ya kwamba Mungu amekupatia ujumbe huu na amepatia ujumbe huu mimi na wewe, ili tuweze kutafakari na kugundua ni wapi ambapo tumepungua. Ujumbe huu haujaja kwa bahati mbaya, umekuja kwa makusudi makubwa sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kuitwa mtu wa Mungu hakitakusaidia kitu chochote, lakini unahitaji kuwa mwana wa Mungu. Kuna tofauti kubwa kati ya kuwa mtu wa Mungu na kuwa mwana wa Mungu. Kuwa mwana wa Mungu ni wote waliomkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na hatimaye wakajitoa, wakabatizwa, wakasonga mbele katika imani. Yesu anatoa shauri katika jioni ya leo katika Ufunuo sura ya 3 aya ya 18 hadi ya 21. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako kujipaka machoni yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, na nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Bwana akubariki sana. Bwana akusaidie rafiki. Usiwe mtu wa Mungu asiyefaa kuigwa. Uwe ni mtu wa Mungu, uwe mwana na binti wa Mungu uliyezaliwa, na hatimaye Bwana aweze kukubariki. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya ujumbe makini ambao umetubariki kwao katika wasaa huu. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza na anayeona ujumbe huu. Naomba kwa namna ya kipekee ukashughulike na changamoto zake ambazo anapitia. Maisha ya kiuchumi ukambariki, maisha ya kiroho ukambariki. Asiishie tu kuitwa mtu wa Mungu lakini kumbe afai kuigwa, bali akaweze kuwa ni mwana na binti wako anayeandaliwa kwa ajili ya ufalme wako wa mbinguni. Asante Mungu kwa wema na fadhili zako, na kwa sababu utamwandaa huyo mtu na kumpigania katika maisha yake ya kila siku. Katika jina la Yesu, amina. Bwana akubariki.
Kila mmoja ana wito wa kufanya kazi ya Bwana. Acha kulala wewe usingizi, muda na mfupi, zawadi za.